Karibu sana ndugu msikilizaji na mtazamaji na mwanafamilia wa Trust and Obey Media. Tuna furaha kubwa kukutana nawe tena muda huu tunapoendelea kujifunza zaidi kuhusu neno la Bwana na namna ya kuboresha afya yetu ya kila siku, hasa afya ya akili. Hapa ni mchungaji na mwanasaikolojia Jemiel Kikenza, mtumishi wako mwaminifu ambaye anakujia na masomo ya siku 40 za maombi. Tunaendelea na programu nzuri ambayo ni programu inayokuhusu, programu inayonihusu, siku 40 ya maombi katika programu ya One Voice 27. Tunapozungumzia One Voice 27 ni programu nzuri ambayo itatendeka kwa mwaka wa 2027. Ndiyo maana wanaita program ya One Voice 27, sauti moja 27. Unajua kufuatana na mipangilio ya kiroho, kunapokuwa program ambayo inahusu kututengeneza kiroho, programu hii lazima itangulizwe na muda mzuri wa kukutana na Yesu Kristo. Ndiyo maana tunakualika katika programu hii ya siku 40 ambamo tutaenda kumwonyesha Bwana Yesu haja zetu, na katika siku hizi 40 tutaenda kuzungumza pamoja na Yesu na kumuuliza ni nafasi gani tumeipokea, tumeipata katika himaya yake. Katika siku hizi 40 kila mmoja ataweza kutazama huyu Yesu aliyebatizwa na ambaye leo amefanya miaka 2000. Yule Yesu anaonekana namna gani? Impact yake katika maisha yetu ni ya namna gani? Na katika siku hizi 40 tutaenda kujifunza impact ya yule Mwokozi katika dunia ya leo, kwa sababu miaka 2000 si mzaha. Ingewezekana kwa sababu yule Yesu ametengeneza kikosi cha wale wanaoitwa Wakristo na miaka 2000 imepita. Ndiyo maana lazima katika programu hii ya siku 40 za maombi tuweze kutazama nafasi ya yule Yesu katika maisha yetu. Tukisoma Biblia kuna watu fulani fulani ambao wanatupatia experience ya kuishi pamoja na Yesu wakati walipokuwa wanaandaa tukio kubwa katika maisha yao. Wakati Musa alipokuwa akijiandaa kuwaletea wana wa Israeli amri za Bwana, kulipitika siku 40. Unaposoma kisa cha Eliya ambaye pia alikuwa akiandaa kuenda kwenye mlima na ilikuwa tukio la kuandaa safari yake ili waweze kumwambia kwamba ataenda mbinguni, kulipitika siku 40. Ukitazama Yesu yeye mwenyewe ambaye alikuwa akiandaa kazi yake ya kuwafundisha watu Ukristo na kuwafundisha Kristo ni nani na kuwaelezea unani kuhusu wokovu, kulipitika siku 40 anapoomba. Ndiyo maana siku 40, namba 40 ina umaana wake katika maandiko matakatifu. Na sisi katika programu hii ya kuandaa tukio la miaka 2000 ya ubatizo wa Yesu, tunapoenda kutazama ni nafasi gani Yesu ameichukua katika sayari hii dunia. Watu je, wamemjua Yesu? Je, watu wametambua huyu Yesu ni nani? Ijapokuwa kumepitika miaka 2000, je, watu wamebatizwa kwa jina la yule Yesu? Lazima tunyenyekee katika siku 40 tunapoomba, tunapouliza Yesu maswali magumu, tunapotafuta uvuvio wa Roho Mtakatifu na tunapotazama yale ambayo yanaendelea. Jameni, ninakualika katika siku 40 ya maombi na ninaamini ya kwamba utabarikiwa pamoja nami. Usipange kukosa programu hii tunapoenda kusherekea miaka 2000, tunapoingia katika programu ya One Voice. Kila mmoja katika programu hii ya One Voice lazima asimame na kutangaza jina la Yesu Kristo. Tuhakikishe ya kwamba platform zote na watu wote wamesikia kwamba Masia yupo na waamini na wabatizwe. Naamini ya kwamba katika siku 40 Utamwomba Mungu akupatie namna ya kutenda kazi ili tuweze kusimama na kuinuka kwa ajili ya kazi. Bwana wetu akubariki unapojipanga vizuri kwa ajili ya programu hii. Mungu wa mbinguni akutangulie, akupatie nguvu kwa ajili ya kutangaza jina lake, ili mwaka 2027 utakapofika, tunaposherekea miaka 2000 ya kubatizwa kwa Yesu Kristo, uwe tayari umesimama na kutangaza habari. Mimi nimejitoa kwa ajili ya kutangaza habari. Ninataka nihakikishe, kwa sababu Mungu amenipatia kibali na kumjua kwamba yeye ndiye Mwokozi, nihakikishe mwaka huu niwe nimewatangazia wengine ujio wa Yesu Kristo. Mungu akubariki kwa sababu umechukua maamuzi mazuri ya kusimama kwa ajili ya kutangaza habari njema. One Voice 27 utasimama, nitasimama, sote tusimame kwa ajili ya kutangaza, na media zote, platform zote, redio zote, hata pahali popote ambapo unaweza kuhakikisha ya kwamba watu wanapatikana kwa urahisi, uweze kupafikia na kutangaza jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki na aendelee kuwa pamoja nawe katika jina la Yesu, amina.